Tunaenda kusoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Nitawatangulia kwa kusoma. Maneno ya Mungu anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni mwaminifu, na jioni ya leo anatupa kutafakari haya maneno kupitia msaada wa Roho Mtakatifu kwamba Mungu wetu sisi ni kimbilio. Tumeokoka, tunampenda Mungu, tunamtumikia, lakini pia tunaendelea kujikumbusha tufahamu ya kwamba katika maisha yetu tunayoishi hapa duniani, hatuishi maisha ambayo yako smooth, ambayo hatupitii changamoto yoyote ile, hatuishi maisha ambayo hayatupi ugumu. Zipo changamoto, ziko dhoruba ambazo tunazopitia, lakini leo nikukumbushe mtu wa Mungu kutambua na kuendelea kutafakari kwamba kujua kwamba huyu Mungu ambaye tunamtumikia, huyu Mungu ambaye tunayemwamini, huyu Mungu aliyetupa nafasi tukafika hapa, tutambue kwa kila tunachopitia, kwa kila changamoto yoyote ile au dhoruba yoyote ile tunayopitia katika maisha yetu, yupo Mungu ambaye huyu Mungu ambaye tunamwabudu ndio kimbilio letu. Inaweza ikawa katika maisha yako unafahamu ni changamoto gani ambayo unayopitia. Ndio maana jioni ya leo tumefika pale tumuombe Mungu, tumlingane, tumweleze mahitaji yetu. Unafahamu ni changamoto gani, unafahamu ni dhoruba gani ambayo unapitia katika maisha yako yote kwa ujumla, iwe ni katika biashara, iwe ni katika ndoa yako, iwe ni katika masomo, iwe ni katika huduma, iwe katika chochote kile ambacho kinachogusa maisha yako kwa ujumla. Wewe unajua ni jambo gani linalokutatiza, unajua ni jambo gani ambalo unafikiria, unaona kama hapa ninaenda kushindwa, unaona hapa nimekata tamaa, unataka kuvunjika moyo, unataka kurudi nyuma, unakaribisha wasiwasi, unakaribisha mawazo. Jioni ya leo nipo hapa kukutia moyo, nikukwambia kwamba Mungu unayemtumikia ndiyo kimbilio lako. Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwita usiku na mchana, Mungu ambaye tunayemwamini, yeye ndio kimbilio letu. Hatuna sehemu nyingine ambayo tutakapoenda, hatuna sehemu nyingine ambapo tutakapoenda kukaa tukasema au tukaenda kueleza shida zetu tukapata kusalimika salama. Yupo Mungu. Mungu wa kwanza kumwambia shida, changamoto yako ni Mungu ambaye ni kimbilio letu. Daudi ni mfano mzuri, na jioni ya leo anatumika kututia matumaini katika Zaburi ya 46 kwamba huyu Mungu tunayemtumikia yeye ndio kimbilio letu na yeye ndio nguvu zetu. Kwa hiyo tunamkimbilia, tutaenda kumweleza shida zetu, tutaenda kumweleza kile ambacho tunachokihitaji akifanye katika kanisa, tunachohitaji afanye katika huduma, kile ambacho tunachohitaji afanye katika familia zetu. Tutambue kwamba yeye ni kimbilio, yeye ni nguvu na ataendelea kufanyika msaada. Tunapaswa tumwendee pasipo kuogopa, tusiwe na woga, tusiogope. Katikati ya ile dhoruba unayopitia, ile changamoto ambayo inayopitia, hata ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka. Mstari wa 3 na kuendelea, Mungu anasema katika hizi shida, katika hizi dhoruba, yeye yupo pamoja na sisi, hatutatetemeshwa na chochote kile. Iwe ni magonjwa yanapita katika familia yako, iwe ni changamoto gani ambayo unayopitia, endelea kumwamini Mungu, usiweke wasiwasi, usiogope. Endelea kumtwika, endelea kusema naye, endelea kusema naye, endelea kumwambia, endelea kumwambia. Usikate tamaa, usiogope. Mungu anasema hatutatetemeshwa na chochote kile. Hata kama ni tufani iwe ya namna gani, hata kama ni tsunami unaona inakuja, unaona haya maisha hapa, unakaa unatafakari, haoni chochote kile. Endelea kumtazama Mungu, usirudi nyuma, mtazame Mungu, muombe yeye, usiogope. Naendelea kuamini kabisa katika hiyo changamoto ambayo unayopitia, hilo jaribu unalopitia, Mungu yupo na wewe, yupo katikati ya hilo jaribu, yupo katikati ya hiyo changamoto, yupo katikati ya hiyo shida, yupo katikati ya huo ugonjwa unaoumwa. Unachopaswa wewe ni kumwita. Zaburi ya 50 mstari wa 15a. Zaburi ya 50 mstari wa 15a. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Bwana apewe sifa. Sio kwamba Mungu haoni na kwamba hatambui kile unachokipitia. Hapana. Mungu anaona, anaona hiyo changamoto unayopitia na ameiruhusu akiamini kwamba wewe utaweza, utavumilia na baadaye utampa utukufu baada ya ushindi.
Kwa hiyo changamoto nalo jaribu ambalo unalopitia, hakikisha kwamba hauogopi. Lakini Mungu anasema nini? Tumwite. Anasema ukaniite katikati ya mateso, ukamwite katikati ya hiyo changamoto ambayo unaiona ni mlima kwako. Jioni ya leo nenda ukamwambie Mungu, kamwambie Mungu kuhusu ile jambo ambalo unaona ni shida kwako, ukamwite katikati ya mateso. Yeye ni mwaminifu na anaitimiza ahadi yake. Maandiko yote yaliyosema katika kitabu chake kitakatifu. Unapotembea katika mapenzi yake, usiogope. Unapoogopa utakuwa unaingiza wasiwasi. Kwa hiyo amini, utakapomwita yeye atakutokea. Utakapomwita yeye ataenda kukusikia. Utakapomwita katikati ya haya mateso, yeye ataenda kukuokoa. Utakapomwita yeye ataenda kuonekana.